Kwanza hii jezi nimeivaa leo kwa sababu hii jezi nimeivaa leo kumwaga kocha Pluijm. Kocha nomkubali mimi. Van Pluijm. Alikuwa Yanga, sawa, akaondoka akarudi akawa Singida. Sawa. Sasa yeye hakufukuzwa, bali yeye ndo akasema alipofikisha Singida inatosha. Akatoka akaondoka zake. Sasa nakukaribisha, karibu niulize maswali.
Tuje hapo. Unadhani kwa nini kaiacha Singida na ikiwa hana mwanzo mbaya sana kimataifa, japokuwa amepoteza mechi dhidi ya JKU, lakini bado amesonga mbele. Kwa nini?
Babu Pluijm kaiacha Singida kwa sababu zake mwenyewe anazozijua, kwa sababu alianza vizuri, alishinda goli 4-1. Mechi inayofuata hali ilikuwa sio mzuri, walikuwa wanapumuliwa. Mwishoni Singida walikuwa wanaomba mpira uishe, sawa, mpaka mechi inakwisha 2-2, Singida wanashangilia ushindi uliopita, sio huu. Babu akaangalia kwa hivi nisije kupata aibu, bora timu niiachie hapa. Babu akaiachia timu
Unadhani ya kwamba kukwama kimataifa kumesababisha kufungwa mechi ya mwisho goli 2 na JKU? Nadhani ile kidogo imempa wasiwasi.
ile, imempa wasiwasi. Kama kuna lingine mimi na wewe hatujui, kwa sababu kwenye hizi timu kuna mambo mengi, sawa. Kwa hiyo kingine kilichotokea sikielewi, ila mimi sio mshabiki wa Singida, mimi mwanachama wa Yanga Afrika.
Wewe mwanachama wa Yanga Afrika, sasa umekuja kwenye timu yako sasa, maana hapo ulisema kwamba umevaa tu, tuje tuzungumzie Yanga yako sasa, ambayo mwanzo mzuri kimataifa na kwenye ligi.
Yes.
Yanga hii ambayo imekuwa ni story sasa hivi. Max Nzengeli, Pacome, Zizu, wanakuambia Zizu, bila kumsahau Hafiz Konkoni, bila kumsahau Yao Kouassi.
Kwanza kabla sijaongelea hilo, ila nataka nikwambie kitu kimoja katika maisha yako, usikubali hata siku moja ufilisike akili.
Kivipi?
Ewa, kwa sababu hapa watu wa Simba walivyokuja kuongea hapa, yani wamekalili Kisugu alichokiongea na hao wote wamekuja kuongea hicho hicho. Si ushanielewa? Kwa hiyo maana yake wamefilisika akili. Ujue ndugu zetu wao wanapenda sana kufurahia usajili. Uliona hapa zilikuwa kelele nyingi sana za usajili. Sasa hivi wenyewe kwa wenyewe wanaanza kuongea. Wengine kocha mbovu, wengine kocha hafai, mbona wenzetu wale wanacheza hivi, wenzetu hawajaenda Uturuki wamebaki hapa hapa. Ujue Yanga ina falsafa ambayo mtu usipoijua Yanga huwezi ukaijua falsafa ya Yanga. Kwa sababu hapa aliondoka Fiston Kalala Mayele, sawa. Aliondoka Profesa Nabi, sawa. Akaondoka na Feitoto. Wewe hapa hapa unapowahoji hapa hapa. Nadhani kwenye TV zenu hizi kumbukumbu mnazo, walikuwa wanasema Yanga imepotea. Si unakumbuka? Akaja kuondoka Shabani Juma, akaja kuondoka yani Kibangala. Wakaja kuongea Yanga imefilisika. Haina Yanga hatutoiona tena. Watu wakanyamaza kimya, wamesajili usajili wao mafungu mafungu. Si ushanielewa? Baada ya usajili, ukisajili mafungu mafungu ndio hivi utakuja kukiona. Wameondoka zao wameenda Uturuki, Yanga imebaki Aviki. Aviki blaza sasa na Ulaya Aviki. Usisikie. Watu wamejifungia, watu wanacheza mpira. Mpira wa Yanga unacheza. Hii leo mashabiki wa Simba wanafurahi kuangalia mpira wa Yanga kuliko wa Simba.
Mwananchi.
Na kwamba hivyo kwa sababu wote waliokuja kuongea hapa habari ya Simba, hakuna mtu alomtaja mchezaji wa Simba hapa. Zidi kila mtu anakuja hapa anamtaja Max Nzengeli.
Kweli baba. Yaani hiyo haipingwi.
Sijaelewa. Kila mtu hapa anamtaja Max. Baada ya kuona mpira wa Max anacheza mpira gani, mwalimu anaokuja Yanga anaambiwa Yanga falsafa yake hii.
Ndio.
Kwa hiyo anakuja kuchezesha mfumo anaotaka Yanga. Na ndio maana kuta Yanga inacheza vile vile, ila sasa hivi imeongeza kasi tu.
Safi.
Ndio kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. Hapo kuna kitu kimoja Mr. Blaza, wewe mwandishi, sio mtu anakuja hapa kuongea propaganda wewe unamsikiliza. Anakuja kukuambia Yanga hajacheza mechi nje ya Chamanzi. Yanga na Azam walicheza wapi? Sio Tanga. Matokeo ngapi ngapi?
Yanga alishinda 2.
2 kule Chamanzi.
Mkokwani.
Simba na Yanga, Yanga alicheza wapi?
Mkokwani.
Chama kulia. Au TV liko utizami?
Ile Chamazi.
Kuna mwaga machozi.
Chama alikuwa analia, John Bocco analia, ile ilikuwa Chamazi.
Hapana. Kwa hiyo
Au mpira hajaangalia?
unataka useme kwamba wana Simba wanajikanyaga wenyewe
Hapa wote waliongea wanajikanyaga wenyewe. Mimi sijaona kitu walichokiongea hapa, Mr. Blaza. Chamazi sisi tumebadilisha. Inaitwa Mohamed wa tano. Chamazi inaitwa Mohamed wa tano.
kwa sababu ya 5-5.
5-5 Mr. Blaza. Mtu anakuambiaje mnashangilia mechi mbili? Sasa wao wanashangilia Tanga mechi ngapi? Sina kuuliza swali. Sisi Yanga tunashangilia mechi mbili. Wao Tanga wameshangilia mechi ngapi? Mechi nne.
Ni hizo hizo mbili.
Sasa wanachoshangaa wao kitu gani? Kwa hiyo Mr. Blaza, Yanga ipo sehemu nyingine, Yanga ipo sahali yao. Usifanishe nao. Na tena nataka kukuambia, sio tano, kuna mtu nchi atakuja kupigwa 10.
Nani sasa?
Yoyote yule atakuja kupigwa 10. Hizi timu zote mnatizama, hakuna timu inakuja kumsumbua Yanga. Hao wote hawajajiandaa, walikuwa wanacheza cheza. Wewe ukija kutizama hata mpira unavyochezwa, utaona watu hawajajiandaa. Watu walikuwa wanarukaruka tu.
Mbona nyumbani? Kipindi Mayele anaondoka maneno yakawa yameanza. Yanga hii ndo basi tena, mfungaji hakuna. Vipi sasa hivi wananchi? Hata wasiwasi na nyie pia mlikuwa nao kidogo. Baada ya kuona mwamba yule Fiston Mayele anaondoka, yani kibanga la Faisal Feitoto anaondoka, BM3 pale anaondoka. Kidogo kwa wasiwasi kalikuwepo, sasa tunafanyaje? Bwana kwa sasa hivi vipi bwana?
Labda nikwambie kitu kimoja, watu walikuwa na wasiwasi wamependa Yanga jana. Yanga ndio timu inaongoza hapa, ilitimua timu mzima na watu wakacheza mpira. Yanga peke yake ndio ina maamuzi magumu katika nchi, hakuna timu nyingine yoyote. Kwa hiyo Yanga anapoondoka mtu watu hawana pressure. Sisi tunataka kutoa agizo tena, wachanganyike tena kama mara ya kwanza. Azamu na Simba akaongee na mama, wanamtaka nani? Si ushanielewa?
Anatakiwa nani pale Yanga?
Wanaomtaka wakae Azamu na Simba kama vile walivyokaa, wakaongea na mama wanamtaka Fei, sisi tukawapa. Sasa wakae wakutane tena, wanamtaka nani? Yoyote wanamtaka watapewa. Hii tena nenda kawaulize na nenda kawape, wanamtaka nani?
Kwa hiyo yoyote akiondoka pale, lakini Yanga itabakia kuwa Yanga.
Yanga kwanza, mtu mwingine baadaye.
Labda atoke engineer, labda atoke engineer.
Hiyo ndo falsafa ya Yanga. Yanga kwanza. Kwani Yanga alianza kuwa na engineer? Labda nikuambie, Yanga ilikuwa Mrisho Ngassa, Shamteali, Beni Mwalala, sawa? Hapa katikati ya Ambani engineer yupo?
Hayupo.
Sina kutajia watu, Yanga ilikuwa ya moto, ikienda kushambulia watu wanashangilia goli. Engineer yupo. Ndio nakwambiaje, Yanga kwanza, mtu mwingine baadaye. Engineer yupo, atakuja atapita, Mr. Blaza. Hii Yanga. Si ushanielewa? Tena akawape salamu. Nimekuambia swali hilo. Kisugu najua mkitoka hapa mtaenda kuhojiana naye pembeni. Kamuulize anatakiwa nani? Na ndio maana uliona hapa hataki kuongea na mimi. Mimi namjua vizuri. Hadi kadi alomba mimi najua. Ila watu wa hapa ndo wanakaa wanapiga piga naye kelele.
Anakukimbia kimbia.
Yule propaganda si ulimuona hapa na mimi alitaka kuongea kuhojiana na mimi. Muda mrefu unaona anasema tunasema nimemuona kule. Anataka kuhojiana na mimi. Yanga sio propaganda. Yanga itafuti watu eti tukaneni Simba wapate hela. Yanga hakuna. Watu wanakaa hapa wanaitukana Yanga wanakuja kugawa posho. Sio Yanga. Yanga ipo falsafa hiyo. Yanga ipo karine nyingine kabisa. Mr. Blaza. Labda mimi nikwambie. Wewe ongea propaganda hata ni Yanga inaweka pichi uwanjani.
Bwana uko na mwenzako.